Ninyi wanashirika la wamisionari wa Afrika kwa kuondokewa na padre wetu John Slinger, ambaye kwa kweli tukio hili limekuwa ni ghafla, hakuna aliyetarajia, hakuna aliyesikia kuwa ni mgonjwa. Basi tuyapokee haya kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyopenda itokee kwa huyu mwenzetu. Sisi wana Mwanza tutamkumbuka kwa uwepo wake hapa Mwanza kwa zaidi ya miaka 10, kwanza kabisa akiwa paroko katika parokia ya Nyakato, lakini pia kama makamu wa askofu kwa upande wa watawa, na hata alipokuwa mkuu wa shirika tulikuwa naye daima mahali hapa. Tunamkumbuka pia kwa ushirikiano aliyokuwa nao kwa Askofu Mkuu Anthony Mayala, na hasa ilipolazimika kuwe na shule ya wasichana ambayo baadaye iliwapata masista watawa wa shirika la Loreto. Ni yeye aliyetumwa akaenda huko akawafuata. Lakini atakumbukwa pia kwa mambo mengi, mafungo, uchangamfu na ushiriki wake katika matukio yote, iwe mikutano nini, lazima huyu padre na umri wake huo ashiriki. Basi tumzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee huko mbinguni, na tunazidi kuwapa pole nanyi wanashirika na waumini wote ambao bila shaka mtakuwa mmeguswa na maisha yake, lakini mkaguswa na msiba, kifo chake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Katika maeneo yetu haya, ikiwemo jimbo letu la Geita. Pamoja na kwamba hakupangwa rasmi katika kama tulivyosikia historia, lakini amekuwa misionari mkubwa ndani ya Geita na amekuwa na uhusiano mkubwa na jimbo letu na faraja vile vile. Wakati wa misionari wa Afrika walipoamua kufunga parokia karibu ya mwisho kule Geita Bukoli, yeye ndo aliyetumwa kuja kufunga parokia hiyo wakiwa na Padre John Asedi. Lakini baba huyu aliendelea kukumbusha kwamba si mwisho, na kweli kwamba maneno na faraja yake ambayo aliitoa akiwa anashawishika kwamba hawajaondoka yamedhihirika kwamba sasa tuna parokia tena mbili mpya za misionari wa Afrika jimboni Geita, na moja ikiwa ni mpya kabisa kule Kasota. Akielewa hilo, aliendelea kutembelea maeneo hayo kwa kweli akiwa na moyo wa kutia moyo na matumaini kwamba misionari huu utaendelea tena kuchipuka, na imani yake ilikuwa ni katika kuona mapadri wengi vijana sasa ndani ya shirika, miito hii ambayo inainuka.